Kuna zile stories za chini kwa chini. Nasikiaga Meena Ally yuko ni ana date na Millard Ayo. Hizi ni story ambazo nilizisikia. Kwa kuwa leo niko na wewe, ningeomba unihakikishie hili ni la kweli au ni vipi?
Please, hii siwe headline.
Upo kwenye mahusiano? Yo, bana, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow pia page yangu ya Instagram, kwa wewe ambaye umekwisha kunifollow na zawadi yako baadaye, au sio? Bana, leo nimepata nafasi ya kukutana na dada yetu Meena Ally. Mimi huwa naamini she's the one of the best female presenter kwa hapa Tanzania. Na of course najua kuna watu wengi anawa inspire sana kwa ile sauti yake. Ana sauti fulani hivi unique, ukiisikiliza mara ya kwanza utatamani uisikilize kwa mara ya pili na mara nyingine zaidi na zaidi. Meena, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh. Kuna watu wanakufuatilia sana na unawa inspire kwa kile ambacho wewe unakifanya. Nataka kumwambie huyu ambaye anakucheki kila siku anatamani kuwa Meena siku moja, una nini la kumwambia labda?
Kama unanicheki kila siku unatamani kuwa mimi, kitu ambacho naweza kuambia ni kuwa zaidi yangu. This is what I say always. Sipendi mtu aeke malengo yake kwa mtu fulani. Mimi mwenyewe sipendi kujiwekea limits. Sipendi kumwangalia mtu mmoja alafu niseme mimi natamani kuwa kama yeye. No. Yaani tamani kumpita yeye, tamani kuwa kama kufanikiwa mafanikio fulani, lakini wewe mwenyewe uwe na identity yako. Kuna watu wanatamani kuwa kama watu fulani, wanafanya vitu exactly kama wao. Inatengeneza kopi nyingi, lakini mimi sidhani kama kopi zinaweza zikafanikiwa sana zaidi ya original. So kwenye dunia ambayo ina kopi nyingi, tamani kuwa zaidi yangu, tamani kuwa wewe, lakini mwenye mafanikio ambayo labda mimi nitayafikia siku moja. Something like that. Yeah.
Mimi ningetamani kumjua mtu ambaye alimuinspire Meena kuingia kwenye issue hizi za utangazaji.
Mtu ambaye sina mtu specific ameniinspire, ambaye ameniinspire. Nadhani ni swala la, nadhani ni maamuzi tu ya Mungu kwamba nitajikuta huku. Lakini mimi media, baba yangu alikuwa mwandishi wa habari. That's where it started. Kwa hiyo mimi nikiwa nakuwa nilikuwa ni mtoto mdogo hivi ambaye anaongea sana. So moja kati ya kitu ambacho nilikuwa naambiwa ni kwamba utakuja kuwa kama babako. So ile ikakaa kichwani. Nikiwa mdogo ukiniuliza nataka kuwa nani, nakwambia kama babangu, lakini hata sielewi babangu anafanya nini. So imenikaa kichwani, baadaye tu nikasema acha nijaribu. Nilipojaribu ikakua. So tangu mdogo nilikuwa na ndoto ya media, lakini mtu ambaye kwenye maisha yangu alikuwa yupo kwenye media ni babangu, ambaye aliwahi kuwa cameraman, aliwahi kuwa director, baadaye alikuwa mwandishi, so amefanya kazi za uandishi wa habari in general.
Okay, sisi tumekujua kupitia uandishi wa habari huu. Lakini kuna kitu kingine najua unakifanya, comedy. Nimeona ukipost sana clip zako za comedy. Nataka kujua upande upi ulikuwa unatamani sana kubase, huko kwenye kuwa comedy au huko kwenye uandishi wa habari, utangazaji?
Hakuna sehemu ambayo natamani kubase. Mimi ni kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, mimi ni binadamu ambaye siamini kwenye limits. Siamini kwenye inatosha. You understand? Siamini kwenye mistari kwamba tuende alafu tumalizie hapa. Mi naamini kuna mambo mengi tunaweza kufanya, you know? So wakati nataka kuwa sana kwenye media, nilipokuja kuwa kwenye media nikaanza kujiuliza, is this it? Nishamaliza? Kwamba mimi nilitaka kuwa mtangazaji, okay, leo ni mtangazaji, ndo nimemaliza, imeisha hiyo au vipi? So nikajiambia kama kuna kitu kingine ambacho naweza, hauwezi kujigundua mpaka ujaribu vyovyote vile ambavyo unaweza kufanya. So nikagundua kama kuna kitu kingine ambacho naweza, why don't I give it a try? So hata hizo comedy ambazo nimeweka na nini, unakuta sio vitu ambavyo niliwaza kabisa kwa maisha yangu naweza kuvifanya. I just tried. Umeona? Yaani ni vitu tu unajaribu, kinaenda kinatusua, unaona isiwe kesi, ngoja nifanye. Hata kwenye uigizaji it's the same case. Lakini mimi by nature, by profession, mimi ni mwandishi wa habari. Lakini ndo hivyo, baadaye unakuja unajaribu hiki, unajaribu hiki, ukiona vinaenda fresh unamshukuru Mungu. Sio watu wote wanabarikiwa kuweza kufanya vitu vingi. So
Kama ambavyo nilisema mara ya kwanza kabisa, kuna watu na wa-inspire na wanakuangalia wewe kama kioo chao, wanatamani kufika hapo ambako umefika kwenye swala la uandishi wa habari. Nataka umpe vigezo vitatu vya mwandishi wa habari bora au presenter bora huyu ambaye anakuangalia sasa hivi, ili avifanyie kazi aweze kufika hapo ambako umefika.
Presenter bora ana information. Information is key, kwa sababu hauwezi kuwapa watu taarifa kama we huna. So presenter bora ana research na information, anafanya utafiti na ana taarifa, na taarifa zake ni sahihi, ni taarifa za ukweli. Presenter bora ana identity. Ukimsikiliza unahisi huyu ni Meena Ally. Ukimsikiliza unahisi huyu ni Nikki.
Umenielewa? Presenter bora ana identity, anajulikana kabisa ni yeye, anakuwa yeye. That's a good presenter. Lakini vile vile presenter bora ni yule ambaye yuko tayari kujifunza kutoka kwa wengine. Time yoyote ile anaweza kuangalia presenters wengine akachukua inspiration, anachukua kitu hapa, anachukua hapa, alafu mwisho wa siku anafanikiwa. So mimi naona presenter bora ana vitu hivyo vitatu: information, presenter bora ana identity, yani ana utambulizi, anajulikana ni yeye, lakini pia presenter bora hasiti kujifunza kila siku. Hii ni kazi ambayo inapata updates kila siku, so lazima uwe unajua kila siku na unaangalia watu kila siku na unajifunza kutoka kwao, yeah.
Okay, mimi nimekuwa nikikufuatilia, kuna ni muda mrefu kidogo, miaka imepita nadhani, ulikuwa kwenye kipindi cha Uswazi. Bwana, kama ulikuwa haujui, Meena Ally alishakuwa kwenye kipindi cha Uswazi ambacho kilikuwa kinaruka East Africa. Unapendezewa sana ukiwa kwenye vile vipindi vya gossip, umbea, kumchamba mtu.
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni binadamu ambaye sipendi limits, siwezi kujiweka huko. Umeona? Hata mfano kwenye kazi ya uigizaji nilivyoingia, nimeingia na character ya, of course nishafanya tofauti tofauti, lakini ile TV debut yangu ya kwanza kabisa kuonekana kwenye television, nimeingia kwenye character ya msichana anaitwa Sikitu ambaye ni wa Kishua, lakini amekuja ameavamia maisha ya Uswazi. So ameingia sana Uswazi, wale wa Uswazi wanategemea wanaweza kumuonea, lakini kumbe na yeye ukiachana na ushua wake anaweza kuvibe na Uswazi afu akawazidi wao kwa upumbavu, umeona? So baada ya kuplay hiyo character unakuta watu wengi wanakutafuta wanataka kukucast character hiyo hiyo. Lakini mimi ni mtu ambaye naamini kwenye versatility. Naamini kama wasanii wengi wakubwa ambao wamefanikiwa walikuwa versatile. Watu wengi walikuwa versatile. Ukishajua nimeweza kumanage angle hii, jaribu kumanage na angle nyingine. Usikae mtu mmoja. Umeona, nakumbuka P Funk Majani alikuwa anamuongelea Mangwea, akasema Mangwea alikuwa ni versatile hip hop artist. Umeona? So mi naamini kwenye, sipendi kujikrem. Sipendi kujiwekea kwamba mimi ni kichamba napendeza zaidi. Hapana. Kwa sababu I think ukiniangalia unaona versatility. I think that's what I represent. Kwa sababu ukiniangalia unaona huyu Meena sasa ni wa wapi, akichamba anapendeza, akiwa anakaa sawa, akiwa akijifanya nisha host mpaka freestyles za hip hop na nakaa. So mi napenda sana kujifunza na kujaribu sehemu nyingi. Sitaki, sipendelei nikremiwe. Yeah.
Okay, Meena, sehemu ambayo unafanya kazi, unafanya ile combination ambayo ulikuwa unayo au bado unayo na Millard Ayo, watu walikuwa wanapenda ile chemistry ambayo nyi wawili mnayo kwenye kipindi kile cha Amplifier. Kwa mtu ambaye hamjui Millard Ayo ni mtu aina gani?
Alright. Kwanza kabisa kwenye mahojiano sipendi kuzungumzia watu wengine, napenda kujizungumzia mwenyewe. Lakini kwa respect ya Carrymastory, msichana mwenzangu anapambana, nikaamua okay fine, I'll do this interview, umeona eh? Lakini kwa haraka haraka tu labda niseme naomba headline ya hii interview isiende kuwa mimi namzungumzia Millard kwa hivi. Naomba iwe kuhusu mimi kwa sababu I'm talking about myself. Ila Millard ni mtu poa, ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kutoka kwake, ni mtu ana moyo safi, na vile vile ni mshauri wangu sana kwenye mambo mengi sana. Yeah. Hivyo ndo vitu naweza kumzungumzia kwa uchache. Yeah.
Kuna zile stories za chini kwa chini. Nasikiaga Meena Ally yuko ni ana date na Millard Ayo. Hizi ni story ambazo nilizisikia. Kwa kuwa leo niko na wewe, ningeomba unihakikishie hili ni la kweli au ni vipi?
Hicho kitu mi naamini sio kipya kwa sababu nimeshakataa sehemu tofauti tofauti. Hapana, mimi sina mahusiano na Millard Ayo.
Kwa hiyo ni story.
Sijui sasa kama ni story au nini. You know, that's the thing. Yani wewe watu wanaandika story zao wenyewe, so unawaacha. Lakini Millard ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu na ana familia. So there's no relationship there. Please, hii siwe headline.
Upo kwenye mahusiano tu.
Ah, hapana. I am single at the moment. I am single and hardworking.
Meena yuko single.
Single.
Okay, kuna hili swala hutaki kuzungumzia watu, ila kuna hili swala la upo kwenye entertainment of course. Kuna hili swala la baadhi ya media kutokuplay baadhi ya nyimbo za wasanii fulani ukiwa kama mambo yake kwa sababu labda ofisi imekataa. Hili swala unalizungumziaje?
Okay, nahisi kwenye hilo swala opinion yangu At this point haijalishi sana. Naamini kuna watu wanaweza kuzungumzia hilo swala zaidi. So nisingependa niliongelee. Lakini naamini kama Tanzania ni industry inayokuwa kwenye media, kwenye mziki, I believe hii misuguano inaenda kutupeleka sehemu ambayo tunatakiwa tuwe. So kabla ya mafanikio lazima kuwe na misuguano fulani. So I believe huko mbele kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Hivi ukisikia mtu anasema sipendi sauti ya Meena, jibu gani unampa?
Ni sawa, hautaki kupenda kila kitu. Hata mi kuna vitu sipendi ambavyo watu wanapenda. Kuna watu sauti zao pia sipendi nikisikiliza, so it doesn't matter, it's fine. Yani hauwezi kuwa mtu sawa kama unachukia watu wakichukia kitu kutoka kwako. Yani there's freedom. You understand? Wewe huwezi kupendwa na kila mtu. So it's fine. Siwezi pendwa na kila mtu, siwezi kutegemea kupendwa na kila mtu, na mimi pia siwezi kupenda kila mtu. So it doesn't matter kama mtu anipendi, ni yeye na it's fine. Tuko fresh.
Upo kwenye entertainment, nataka unitajie wasanii watatu ambao unawakubali sana kama Meena Ally.
Kwenye entertainment ya Tanzania, wasanii watatu ambao nawakubali. Nahisi na kwanza nakubali kila mtu. Kwa sababu mi naamini Tanzania as an industry tunatengeneza mziki mzuri sana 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 sana. So kuna wasanii wengi hapa nchini nawakubali. Kwa hiyo nikisema nitaje watatu nita limit. Umenielewa, eh? Lakini kumbe wako zaidi ya 10. Lakini mi ni fan wa mziki fulani hivi ambao unaleta maana. Napenda kusikiza mziki ambao unaleta maana. Na napenda nasikiza miziki tofauti kutoka Tanzania na kutoka nje ya Tanzania pia.
Hivi ulishawahi kufanya interview na msanii yoyote wa Bongo mkubwa akakuzingua labda kwenye kurespond majibu ambayo labda unayataka? Kuna ujibuji unajua, kuna yule mtu unamuuliza swali hajibu vile ambavyo wewe unataka.
Hakuna msanii amewahi kunisumbua kwamba hakujibu ambavyo mimi nataka, hakuna. Kwa sababu mwandishi wa habari hasumbuliwi na majibu. Yaani kwanza siwezi kutaka mtu anijibu hivi. Jibu lake ndo jibu lake, you understand? So si demand, kikawaida huwa kama nikifanya interview na mtu si demand ajibu kwa ninavyotaka mimi. Umeona? Japo nimesha kufanya interview na msanii wa nje nikiwa Kenya ambaye baada ya kumuuliza swali fulani management yake ilipanic kwamba sisi hatuongeleagi hayo mambo na nini, but niliwaelewa, tukaendelea na interview ikawa fresh kwamba msido, kwa nini unamuuliza hayo mambo na nini na nini, na zinatokea, but ni fresh, unapambana. At the end of the day what is important ni kupata ile content uipeleke, si ndio? Kwa hiyo unachukua content.
Sasa wewe mbona content hutaki kunipa bwana, unanikataa?
Mimi sikukatai, mimi najibu vizuri kwa mujibu wangu. Mimi najibu vizuri tu kwa mujibu wangu.
La kumalizia sasa kwa watu ambao wanamfuatilia Meena, wanampenda sana Meena.
Asanteni. Kama napenda kusema nawapenda pia sana, lakini sitasema hivyo kwa sababu siwafahamu baadhi yao, ila naweza kusema ninashukuru kwao kwa sababu wao ndio wananiweka mjini. Kama hujamsikiliza Meena redioni, hujamtazama kwa TV, hujamtazama YouTube, hujamtazama sehemu yoyote, basi Meena hana biashara. So ifike time to respect mashabiki zetu. So kwa mtu yoyote ambaye ananiangalia mimi kama inspiration, ananikubali, anafuatilia vitu vyangu, yo, I respect you. Nataka tu ujue unaniweka mjini na sitakaa nisilione hilo. And popote ulipo, kama mimi nakuinspire, pambana. Kwa sababu key yangu mimi ni moja, tunasemaga focus, work hard, omba Mungu. Pambana, weka focus yako sehemu fulani, omba Mungu, utafanikiwa. Popote ulipo, do that. Tumia hivyo vitatu afu niambie ndani ya miaka 2 kama umefeli.
Bwana, nadhani umemsikia Meena kile ambacho amekisema. Tumia hivyo vitu vitatu ambavyo amekwambia, utafika pale ambako wewe unataka kufika, au sio? This is Carrymastory. Mimi ni jirani yako Nick Tozi. Endelea kunifollow kupitia page zangu za Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu Nick Tozi, bila ya kusahau kwenye kamera akasimama mwanangu Danson TK. Share naye pia kwenye Facebook yake na Instagram yake, utakuwa umetisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.